Zakaramaika inazai eremazo karamakutarinanda arina kae ketea trinaya eremazike remaze karamazai trinaya raketa rimaya terena aremakota rinandreketa rinaya. Tunainua jina lako na nguvu zako, tunainua wema wako Mfalme, tunainua nguvu zako Mungu. Hekima yetu haitoshi Jehova, nguvu zetu hazitoshi Mungu. Tunainua jina lako na ukuu wako na wema wako. Wewe ni Jehova Mungu wa Gideoni, Jehova Mungu wa Joshua, Jehova Mungu wa Abraham. Asante kwa wema wako na nguvu zako. Asante kwa jina lako Jehova. Asante kwa nguvu zako Mungu. Asante kwa ukuu wako Mfalme. Asante Jehova Mungu, tunakupenda Mfalme. Asante kwa Yesu Kristo na damu iliyomwagika msalabani Calvary, damu yenye dhamana kuu. Asante kwa hii damu, damu inayotuokoa, damu inayo tuosha, damu inayotusamehe dhambi. Asante Mungu wetu, we umesema Mungu wetu ati hii vita si yetu bali ni yako. Jehova Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, moto unaochoma mioto ingine. Jehova Mungu wa Danieli, simba anayeguruma, simba wengine wananyamaza. Tunainua ukuu wako na jina lako, tunainua nguvu zako Jehova, tunainua ukuu wako Mungu. Ubali tumekuja ni wewe Jehova, ni wewe umetufikisha hapa Jehova Mungu wetu. Umetuambia we are more than conquerors in Christ Jesus. We have said we are a chosen generation, a royal priesthood. Asante Mungu wetu, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu umesema sisi ni kama boni la jicho lako. Umetuambia Jehova Mungu, vita we be still and know that you are God, O Jehovah. Utatupigania vita vyetu Mungu. Asante Jehova Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako Jehova Mungu wetu. Wewe ndiye tegemeo yetu. You are our pillar, King of all glory. You say, King of all glory, that those who trust in you, those who believe in you are like Mount Zion that cannot be shaken, that cannot be moved, King of all glory. And so, King of all glory, we believe in you. We trust in you, King of all glory. We trust in you, Adonai. We trust in you, El Gibor. We trust in you, Jehovah Nisi, Jehovah Rohi, Jehovah Shalom. Asante kwa wema wako na nguvu zako na jina lako. Asante kwa ubali tumekuja. Asante Baba wetu Mungu. Asante Baba wetu. Asante Jehova. Asante Mungu wetu. Asante Jehova Mungu kwa sababu wakati vita ya Jericho wakati ilikuwa kali sana, ulitumia Joshua, malaika Mikaeli. Hata sasa Mungu wetu tunajua Jehova Mungu, wakati vita inakuwa kali, Jehova Mungu wetu unatutumia mpaka malaika. Mungu wetu tunakuinua na kukutukuza. Jehova Mungu wetu, umesema kuwa kwa neno lako Jehova, kwa kitabu cha Jeremiah 23:29, neno lako ni kama moto na ni kama nyundo ivujaye mawe. Kwa kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 12, neno lako ni kali kuliko upanga wa makali mawili. Jehova Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, moto unaochoma mioto ingine. Jehova Mungu wa Danieli, simba anayeguruma, simba wengine wananyamaza. Tunakuinua, tunakutukuza Mungu. Kwa kitabu cha Deuteronomy 28:7 umesema kuwa ati Mungu wetu adui atakuja kwa njia moja, ati atatoroka kwa njia saba. Umesema kuwa Jehova, in the book of Isaiah 54:17, ati no weapon fashioned against us shall prosper, ati hakuna silaha iliyotegezwa juu yetu itafaulu kwa kazi yake. Umesema kuwa Jehova, in the book of Isaiah 59 verse 19, hata adui akija kama mafuriko, utainua kiwango mbele tena na utatupigania. Sisi ni kama boni la jicho lako, umesema Jehova Mungu wetu, unasema vile tutakapo tuta agree, vile tuta agree, Mungu wetu utakuwa nasi, na Jehova Mungu wetu yale maombi tutaomba you shall answer our prayer. In the book of Matthew chapter 8 15 verse 19, chochote tutakacho agree Jehova Mungu wetu, na kwa hivyo Mungu wetu tunakuaminia ushindi katika maisha yetu kwa yale mambo imesimama kama mlima, tunaomba Jehova Mungu wetu tupiganie vita. Jehova Mungu wetu tunaaminia ushindi. In the book of Romans chapter 8 verse 31, that if Jehovah God Almighty you are on our side, who can dare stand against us? There is no power, there is no principality, there is no authority that can dare stand against us. Rikazeke remazeka ramazaya ramazoka ramakuta rinanda. Umetunajua ya kwamba Mungu sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo, tukikataa madhabahu yote ya kishetani, nguvu zote.
Za giza, madhabahu yote ya waganga na wachawi, madhabahu yote ya Illuminati, madhabahu yote ya devil worship, madhabahu yote ya ushirikina, madhabahu yote ya majini, tunaharibu Mungu, kazi zote za giza, kazi zote za kishetani, kazi zote za ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, tukiinua jina lako, tukiinua nguvu zako, tukiinua ukuu wako, in the mighty name of Jesus. Umetuambia Mungu in the book of Luke 10 verse 19, Mungu wetu umesema kuwa ati umetupea nguvu na mamlaka ya kukanyagia nyoka, ya kukanyagia simba, hata tukinywa sumu hakuna kitu itatufanya. In the mighty name of Jesus. Rika zeke remazeka ramazaya. We know one thing, King of all glory, that we are more than conquerors in Christ Jesus. Tunainua ukuu wako na jina lako. Washa jina lako lipewe sifa, washa jina lako litukuke, washa jina lako lipewe heshima. In the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.